Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zetu ambao mnatufuatilia kupitia Mtoro Online TV, lakini Babdeo TV na Islah Islamic TV. Jana tumeshuhudia mshindi katika viwanja vya Benjamin Mkapa katika mashindano ya Qur'an ya kidunia. Tumeshuhudia mshindi wa gari na bajaji na vitu vingine vingi. Sasa mbele yako tuko na mshindi wa gari na leo ndiye amekabidhiwa hapa katika viwanja, katika msikiti makao makuu hapa BAKWATA Tanzania. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hongera sana.
Asante.
Ehe, hatimaye sasa ndoto imetimia. Maana jana ulikuwa kama uamini amini. Tuambie lolote.
Ndiyo, ilikuwa siamini kwa kweli, ila leo nimeamini alhamdulillah. Nashukuru kwa kweli na asanteni inshallah. Allah wabariki.
Ni kitu gani, ujumbe gani unaofikisha kwa kina mama, watu wote ambao hawapendi kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu hasa yanapokuwa yanatajwa?
Nawapa hongera waliokuja na waliokuwa hawajaja pia nawapa hongera inshallah.
Okay.
Ikitokezea mara nyingine inshallah wafike kwa wingi.
Sasa najua kuwa na gari, kumiliki gari ni ndoto ya kila mwanamke, ni ndoto ya kila mtu. Hii ilikuwa ndoto yako ya kupata gari?
Hamna.
Haukuwa na ndoto ya kupata gari?
Hamna, ilikuwa sina.
Okay. Baada ya kupata gari hii sasa itatumika kwa matumizi gani? Matembezi au itakuwa na biashara ama itatumika kwa namna gani?
Matembezi inshallah, biashara, wazazi wangu wakitokezea na shida, yote ni jumla matumizi inshallah.
Okay. Sasa. Kwa hiyo unatokea wapi?
Kigamboni
Kigamboni. Na unaishi na familia?
naishi na mume wangu.
Okay. Kwa hiyo mumeo pia naye kapata gari. Kadi itaandikwa jina lako la mumeo?
La kwangu.
Okay, sasa. Okay, tuambie neno la mwisho, sisi tuachane na wewe, tukutakie kila kheri katika maendeleo yako haya, na hii iwe moja kati ya kitu ambacho cha kuanzia na kingine kifate. Tuambie tu neno lolote zuri.
Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru na nashukuru wote. Inshallah Allah atawalipeni.
Unawaambiaje sasa, swali langu la mwisho, ambao hawapendi kufuatilia Uislamu, hawataki kujiunga na dini ya Uislamu,
Wafuatilie inshallah
wajiunge?
na wajiunge pia.
Alhamdulillah, asante.
Haya, asante.
Tupo na mume wa mshindi wa gari jana. Kwanza asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah khairi.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Saidi Muhammad.
Sawa. Ulikuwepo katika viwanja vya Mkapa pale?
Nilikuwepo alhamdulillah.
Okay. Mlidamka saa ngapi? Ulikuja na mkeo ama kila mmoja amekuja kivyake?
Wao walitangulia na gari ya mapema, mimi nikachelewa kufika kidogo.
Sawa. Kuna comment niliona jana watu wanasema mtu ameenda uwanjani na daladala alafu karudi na gari. Na wao walikuja na daladala ama private walikuwa washajiandaa?
Na wao pia wamekuja na daladala, lakini ndio Allah alipanga kwamba mke wangu apate zawadi ya gari. Alhamdulillah, twashukuru Mungu kwa kweli.
Sawa sawa. Kabla ya kutoka ndani jana mlisali, mliomba, mlifanya kitu gani?
Ni kawaida yetu kumwomba Allah siku zote, kwa sababu ndio maisha tunayotakiwa kuishi. Tukiamka asubuhi tuanze na maombi, lakini pia ilikuwa tunaenda kuitikia wito wa Qur'ani. Basi Allah alhamdulillah naye akaonesha maajabu ya Qur'ani kwa kutupa neema ya gari, alhamdulillah.
Sawa sawa. Tuambie sasa umejisikiaje? Furaha yako iko wapi? Neno la kuambia watu ambao hawapendi kufuatilia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli nimejisikia vizuri na furaha yangu ni kuona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda waja wake pale tunaposhughulikia mambo yake ya Qur'ani na mambo ya khairati nyingine. Wito wangu kwa watu wasiache kuitikia miitikio kama hii ya kheri. Kila wanaposikia kuna mwitikio wa kheri, basi wahudhurie kwa wingi, sababu kama sisi tulihamasishana, mimi mke wangu, kwamba sote tuende kushuhudia mashindano ya Qur'ani, na mwisho wake alhamdulillah Allah akajalia neema hii.
Sawa. Turudi kwenye moment ya uwanjani. Pale kwenye TV uliangalia
Wakati hapana, sikuangalia mpaka nikashtuliwa kwamba bwana alindeka naye akaniambia hebu angalia yule sio mke wako.
wakati ndo anatajwa?
Kuangalia alhamdulillah ndo mke wangu bwana.
Mlikuwa na gari jingine ama ndo la kwanza hili?
Hapana, hii ndo ya kwanza katika maisha yetu toka tunaanza maisha, ndo gari yetu ya kwanza.
Sawa sawa. Mmeshabahatika kupata mtoto?
Bado hatujapata mtoto.
Sisi tuwatakie kila kheri na tuwatakie maisha mazuri kuanzia hapa sasa yawe makubwa zaidi.
Inshallah khairi kwa pamoja, na nyinyi pia Allah azidi kuwafungulia katika maisha yenu kwa pamoja inshallah, na Waislamu wote.
Kama mwanaume, neno la kumwambia mufti wetu wa Tanzania.
Neno la kumwambia mufti, sisi tunampenda sana, ndio kiongozi wetu, ndio amiri wetu na ndio jeshi letu bora ambaye kuwa anatusimamia katika harakati zetu za kidini na za kijamii. Alhamdulillah, Allah ampe afya njema na azidi kumuongoza na kumpa umri mrefu wenye manufaa na yeye na kunufaisha jamii na Waislamu wote.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.